Good morning, guys. My glasses. Huh. Yes, I hope wasee mko fiti. Mi pia niko poa. Nashukuru Mungu. Tumekuwa hapa siku kadhaa. We came here last Wednesday. Na naendelea kushukuru Mungu kwamba vitu zinaendelea. Asante sana Wakenya kwa support yenyu tunapojipanga kumzika mamangu. Naona vituko vingi sana vinaendelea kwenye media. Kuna watu wanafurahia sana eti nimekufiwa. Oh, sijui Illuminati, oh, sijui nini. Ujinga ujinga tu, ila yote ni ya Mungu na ni ya kupita. Sasa kuna comment ambayo unajua wanasema kwamba usipozima rumors, watu wakisikia rumors tena na tena na tena, mara nyingi inabakia ni kuwa utapata watu wanadhania kwamba ni ukweli. Watu kuomba msaada wa kuzika mpendo wao haimaanishi kwamba hao ni maskini kabisa. Inamaanisha kwamba msiba unaposhika watu, hakuna mtu ambaye amejipanga ati nani atakufa kesho, so inafaa nianze kusave pesa leo, akifa kesho nitakuwa niko tayari na pesa. Hakuna mtu kama huyo anajipanga hivyo. So ni kitu cha kushangaza sana kuona watu wananitukana, kunikejeli na vitu kama hivyo. Pastor Joshua, sijui Apostle Joshua, wewe ndo uliniita kwa mimi ni Illuminati na ukasema kwamba nafanya kazi na Snoop Dogg. Hata kama niko kwenye mazishi nitasema kwamba Apostle Joshua, wewe ni mtu mwongo, utabakia kuwa mwizi. Apostle Nanzi, wewe ni mtu mwongo, utabakia kuwa mwizi. Unaelewa? Na wale wote wamenisaidia, hawa kina wanaitwa nani? Kina Riaga. Riaga, unajua kuna mitume. Una act. Asante kwa kunisaidia, lakini msaada wenyu usije ukadhania, usidhanie unanisaidia ati ndio sasa ni align na uongo yako. Senior Dave, the same applies to you. True K, the same applies to you. Hakuna vile uongo itakuwa ukweli kwa sababu umenisaidia kwa shida ya ukweli. Sasa, hemu director njoo huku nyuma hivi kidogo. Sasa kitu ya kwanza nataka niwaambie, hili ni gari ambalo naendesha. Sasa hii ni Harrier. Hili ni gari ambalo ndugu yangu anaendesha. Mtu muone kama ako ndani. Ndio na mimi. Hello. Yes, how are you? Hapa ndani kuna ndugu yangu hapa.
Mko live?
Kama hivyo, songa hapa hivi, songa hapa, songa, songa hivi director, jamani usilale kwa kazi.
Live wapi?
Hii ni YouTube yani. Watu wanasema kwamba mimi nachangisha eti nijenge nyumba. Sasa nataka ku cut off that ideology kwa sababu watu wanafikiria tunatumia kifo cha mamangu
Kujitufaisha.
Kujinufaisha, number one. Number two, anafikiria na act. Ule ni babangu mzazi. Baba, ningependa kwenye hii kamera waambie watu mamangu amekufa, mamangu hajakufa.
Mama yake amekufa, anaitwa Florence Ali.
Msifanye nilie kwa kamera nyinyi.
Hebu nimpe microphone. Huyu ni babangu huyu anaitwa Lawrence.
Lawrence McLeod.
Naigiza ama ni kweli mamangu amekufa?
Mama amekufa, ako mochari. Yeah.
Anazikwa lini?
Nazika Thursday.
Asante. Ndugu yangu. Naambia watu kwamba hatuchangi kwa sababu ya umaskini, tunachanga kwa sababu hakuna mtu anajitayarisha kwa msiba. Eti nani atakufa kesho, sasa unajitayarisha kuweka tayari kutumia zile pesa. Asante sana. Kwa hiyo si eti ni kwa sababu poleni. Eti ni kwa sababu ya umaskini. Sasa wewe unakaa pale hivyo, wewe Uncle Simeon wewe, eh? Na vinyangalika zenzako ambazo zinafanya kazi Gulf, unadhania kwamba njoo na mimi. Unadhania kwamba ni umaskini. Kitu cha kwanza nataka ni make it very very clear. Nyumba unaona nyuma yangu hii. Hii ndio nyumba ya kwanza maisha hii. Ndio nyumba yangu hii ya kwanza maisha. Hivi viti ni vya wageni, mchana mtaona. Aya, director rudi hivi ndio waweze kuona. I'm very proud of the structure behind me. Kwa sababu hii ni nyumba wakati nilikuwa nakuja nyumbani kama kijana. Sasa nimemaliza form 4, Nimetoka college, nimeanza kujitafutia. Nilikuta babangu ako na kanyumba kabaya ambako kalikuwa kameisha. Yale mabati mimi nilikuwa nimenunua nataka kujenga kwa sababu mzee ana insist sana, jengeni, jengeni nyumbani, jengeni, kazini zenyu wamejenga, mbona nyinyi hamjengi? Jengeni nyumbani. So mimi nikanunua mabati, I think ilikuwa 55. Lakini kuja nikapata nyumba ya babangu ni mbaya sana, iko vibaya. So nilidecide kufanya nini? Nilidecide kurenovate na kuincrease in size. Hii nyumba iko nyuma yangu pamoja na solar, hiyo ni mimi nimefanya hivyo. Unaelewa? Na nafurahia sana kwamba anaweza kaa hapa. Wakati maisha yangu itakuwa ni sawa, sasa mi pia mwenyewe nimejijenga, itabidi nimefanya nini? Itabidi nimeimprove on this and probably hata kuwahamisha hapa niweke kwa shamba kubwa pale ambapo naweza kuaccess kwa kiurahisi. Njoo na mimi ndugu yangu. Sasa sijui kama unaweza kuwa una akili timamu kuja kuambia watu kwamba mama yako amekufa, alafu utumie mpaka mzazi wako aseme kwamba mke wake amefariki eti kwa kutafuta michango. Yaani tumekuwa lazy, hatuwezi fanya kazi, tukuje tuigize ndio tutafute michango. Haiwezekani bana. Njoo. Sasa kuna kitu ambacho kimenikasirisha sana, ni hiyo comment ambayo mnaona hapo, nimeistika hapo hivyo. Eti kwamba nachangisha pesa ili mimi nijenge, sina nyumba. Najua kwamba watu wazima ambao mko hapa, watu ambao mna pesa zenyu na heshima zenu, najua kwamba mnajua hili. Katika kule kutengeza nyumba yako, it is so costly. It is so costly. Cameraman, songa mbele alafu utachukua hiyo ango na huku hivi. Sasa utakuwa makini kidogo eh? It is so costly, yani mtu kuzania kwamba eti mimi nichangishe pesa kutumia kifo cha mamangu kwenda kujitengelezea nyumba. Hiyo ni laana na ni kitu ambacho kinaweza kukukasirisha sana. Sasa nataka nitofautishe. Hii hapa nyumba, hii si nyumba yangu. Nitarudia tena. Katika mila za Kiluhya, njoo ndugu yangu. Katika mila za Kiluhya, wakati tuseme mama hakuwa kwenye ndoa ama walikosana na mzazi mwenzake, wanaporudi watoto wanasikizana. Hii sio mazishi ya mzee, hii ni mazishi ya watoto wa mama. Sasa sisi ambao tulizaliwa na ule mama ndio tunamzika mama yetu. Baba yetu hajihusishi kabisa. Unaelewa? Kama hakutoa mahari, ni sisi tunatoa mahari, sio baba yetu. Sasa ndugu yangu mimi na yeye tunakaa chini, tunasikizana, tunatafuta pesa kidogo, tunanunua ng'ombe, ambacho kitu kitafanyika na mtaona, nitakuwa na document kila kitu. Ila kwa wale ambao mnadhania bado ni uongo, ni sawa sawa. Wale ambao mnadhania kwamba mtu akatoa kafara mamake, sijui ndiye akuwa tajiri, we ni sawa tu. Lakini yako akikupata, kumbuka maneno yako kwa hii video yangu. So hii ni mimi na ndugu yangu tumetengeza hii nyumba. We utatoa mabati ndio, mimi nitatoa leba, nitatoa miti, tujenge. Sasa hivi mama yetu akitoka mochari hawezi kuingia kwa nyumba ya my stepmother, ataingia humu, kumaanisha kwamba mamangu pia ana nafasi hapa kwa sababu uko na watoto katika ile boma. Njoo na mimi ndugu yangu. Nadhani utaenda mbele yangu kidogo kwa sababu nataka iwe ni clear kabisa, na sitaki mtu hajaribu hata siku moja kutumia kifo cha mamangu kama kujitajirisha kwangu. Kabla mamangu hajakufa, nimekuwa nikijituma tu. Inaweza kuwa isikuwe rahisi, lakini nimekuwa nikijituma. Unanielewa? So ni kitu cha kushangaza mtu ambaye hanijui, hajui story yangu, hajui natokea wapi, anakuja kujieleza ni kama ananijua mimi sana, anajua kule ambako natokea, anajua hustle yangu, anajua umaskini wangu, anajua utajiri wangu. Ni kitu cha kushangaza sana eh? Yaani watu jifanya kwenye media vile wanakujua, wanakufahamu na hawakufahamu. Sasa director, naomba utasonga hivi kidogo tu. Hii nyumba mnaiona hapa, hii ni nyumba yangu hii. Hii nyumba hujakuja na kifunguo. Yaani wacha nizungumzie hapa. Hii nyumba mnayoiona hapa ni nyumba yangu, Shamba langu linatoka kutoka hapa. Hapa mnaona Napier grass ndio mwanzo wake kwa zile ndizi. Huo mtaro ndio umenigawa mimi na ndugu zangu. Shamba langu linakuja mpaka kwa mtoni kule chini. Hii nyumba ni 2 bedroom. Master bedroom iko pale chini, alafu hii ni bedroom ya kawaida ya watoto wangu. Pale kuna sitting kubwa, iko na internal kitchen, iko na bathroom and toilet ndani. Hii nyumba wakati natengeza bado nilikuwa namtafuta mamangu niweze kumuona, na nimeitengeneza since 2023. Yeyote uliyeko hapo ambaye unatengeza nyumba, unajua uzito wa kutengeza nyumba. Kutoa tu foundation ufikishe mawe matatu pale, unajua uzito wa kutengeza nyumba. Na kama ingekuwa ni rahisi hivyo, basi kila mtu angekuwa anaamka kesho anatengeza nyumba, wa inaisha. Ila sisi wenye tunatafutaga pesa zetu kwa njia za haki, njia ambazo hazina mkato, ukipata kidogo unakuja unanunua nini? Unanunua maybe mabati 10, unarudi tena kutafuta, unaongeza zingine 10. Kama hapa sijui ni mabati 80, ni 80 ama ngapi sijui. Unaona? Unaenda unatafuta kidogo, unakuja unaweka. O kidogo unanunua madirisha kama 3, unaweka kule ndani. Aya, unanunua vioo, unaweka kule ndani. Sasa inakuwa ni kidogo kidogo tu. Lakini hii mambo ya kufikiria kwamba kila mtu ako kwenye media kuibia watu ili ajitajirishe, ajinufaishe, sio kila mtu ako na tabia kama hiyo. Mitume ni wa kweli ama mitume ni wa uongo? Hawa mitume wote mnaoona kwenye media ni mitume wa uongo. 90% of pastors that are on social media, they are all thieves and thugs. Eh? Na kwanza hawa wa YouTube, hawa kuigiza hawa wote ni wakora, mimi nakwambia. Na siwezi kubadilisha msimamo wangu kwa sababu niko na mazishi ya mamangu. Okay? Naona watu wanasherehekea ati oh, uliwataja sijui mitume, uliwataja sijui mapostol kwa vibaya, uliwatusi. Na waambia kiboko chenyu kinakuja. Hapo naye sitoki. Kiboko chenyu kinakuja na kitakuja. There is no escape in this. Let me tell you something. You see God, Mwenyezi Mungu work in very mysterious ways. Sasa anataka msherekee, anataka mshine. Naweza kuambia, mimi nawapia siri. Sasa wewe Apostle Joshua, wewe uliyesema kwamba mimi ni Illuminati na watu wako wakakufuatilia kwa sababu wanaamini wewe ni mtu wa Mungu na chochote kinachotoka kwa mdomo wako si cha mtu ila ni cha Mungu. Wewe ndo ulifanya hii maneno yote. Sina uchungu na wewe na sitawahi kuwa na uchungu na wewe. Sina personal beef na wewe. Ila nakwambia yale maneno yatakukula sana Apostle. Kama hayajaanza kukukula, yatakukula. Hiyo naweza kukuashua. Wewe ni Apostle muongo, mlichangisha pesa za kwenda Zanzibar za uongo, mkaweza kukula mapesa za watu, mkafanya michango mingi sana. Umeficha siri ya uongo uliofanyika pale kwa Senior Dave. Hata kama Senior Dave umenisaidia, siwezi kubadili kusema kwamba sasa uigizi. Bro, unajua unaigiza, mimi najua wewe unaigiza, wewe na mimi tunajua unaigiza. Unaget? Yes, maybe kuna some few cases ulitaka usaidie but tamaa yako ikafanya ukatumia wale maskini ukakula pesa zao. The same applies to True K. Same applies to Riaga kujifanya mtume sijui mitume nini. Huo upumbavu wote ni uongo. Na siwezi kusema ni ukweli kwa sababu umenisaidia. Kama Dangulo pia alifanya vipindi na labda nikasema pale hivyo maybe 2 years ago, hata huyu kijana alikuwa hapa na akasema, unajua zile vitu zenye sisi tunaweka, mwenye ako kwa kamera nyuma na sisi wenye tuko hapa ndo tunajua tunafanya nini. Wewe unayetazama utakuwa na mtazamo wako tofauti. Kwa hivyo kujikazakaza kutukana Truth Watchdog, kutukana sijui Dangulo, kutukana sijui Senior Dave na hujui nini kinaendelea, tafadhali kaka, eh? Jifunze. Kuna kitu inaitwa wisdom, na wisdom sio upumbavu. Wajinga hujiona werevu sana, na saa zingine huwa wana defend ujinga wao kwa kuzania kwamba wana associate na mtu. Utapata mtu anamtukana, for example Senior Dave, anamtukana Truth Watchdog, anamtukana Apostle Joshua kwa sababu anataka ati kuassociate na Truth Watchdog ama Apostle Joshua. Ila kuna kitu nakuomba uambie, naomba uombe Mwenyezi Mungu for what we call the spirit of discernment, yani ile roho ya Mwenyezi Mungu akusaidia nayo ya kujua ukweli na uongo, kutofautisha ukweli na uongo, kutofautisha watu ambao wanatumia mambo ya kweli kujinufaisha. Unaona, kama mimi naweza kuchukua watoto maskini nikajifanya hapa, oh, nimefungua children's home, naomba mnisaidie, oh. Nyinyi mkanipa pesa zenyu, Mimi nikarudisha wale watoto kwenye mitaa, nikakula zile pesa. Ask for the spirit of discernment. Inakuwaga wazi sana. Mungu akishakupatia hicho kipawa cha kuweza kuona uongo na ukweli, na kuambia hakuna mtu atajificha. Hakuna mtu atajificha. Na ujue kwamba tena wakati una seek for the spirit of discernment, utajipata mahala ambapo exposinga yuko sasa hivi. Utachukiwa. Hautapendwa na watu kwa sababu wameambiwa. Si eti watakuchukia kwa sababu wanakuchukia. Hapana, hautapendwa na watu kwa sababu kuna mtu amewambia huyu mtu ananichukia. Kuna mtu ameambia huyu mtu anitaki. Kuna mtu. Sasa mimi nakwambia hivi ndugu yangu, eh? Wakati una seek the spirit of discernment, you go on your knees and ask God. Ujue akikupatia the spirit of discernment, lazima utumie. Ni kama talanta, lazima uitumie. Katika zile research zako unafanya, unaona watu wanasema, "Ah, bro, how did you notice this one? Ulijuaje hii?" Ni kwa sababu Mungu anapokupatia hicho kipawa, lazima ukitumie. Usipewe kipawa ukalalia. Na spirit of discernment, everybody can get it. You seek from God and God gives. So, kile kitu ambacho nakuomba ni hivi ndugu yangu. Usione kila kitu kwa media ukazania ni ukweli. Na pia usione kila kitu kwa media ukazania ni mchezo. Watu ambao wanazania mimi na act, sijawahi kuigiza, sijawahi kuchangisha. Unanielewa? Sijawahi kabisa. Mimi najituma, nafanya kazi yangu. Shilingi yangu moja napata ni hapa, shilingi yangu mbili napata ni hapa. Sasa wewe ukikaa hapo ukidhania kwamba ati nataka kujinufaisha, ati nijenge nyumba. Ndio nyumba yangu najenga. Hii ni nyumba najenga kwa shamba ambalo babangu amenipatia. In short, Waluhya tunajua mtoto ukijenga kwa kwenu ile nyumba inakuanga symbolic, yani ya kukufungulia milango. Mimi naomba Mwenyezi Mungu niweze kupata shamba kubwa. Wakati napata shamba kubwa, nikitoka hapa kwangu naenda tena kwangu kwengine. Sasa huko pia mimi naanza foundation yangu, lakini hapa inakuwa ni my ancestral place. Sasa hii ni kama Simba. I don't know kama kuna mtu anajenganga Simba two bedroom, ya? Yes, sijui kama kunaye. Na shamba langu si ndogo sana, njoo. Sasa hii mchezo ya kusema kwamba kwa sababu umezoea kufuata watu wa kukudanganya, wezi, wakora, unadhania kila mtu ni mwizi na ni mkora. So hivyo. So hivyo. Kiangalia kule chini, sijui kama wataona kule. Shamba langu linafika kule chini kwa miti huko, kuna mtoni huko. Mtoni ndio unaniseparate mimi na jirani zangu kule. So shamba limetoka huko juu likafika huko chini. Unaelewa? Inaweza kuwa isikuwe kubwa sana kama yako, ila nashukuru Mungu. Sasa nataka tusikizane hapo, naweza songa hivyo kidogo. Nataka tusikizane hapa ndugu zangu. Siko hapa kuomba msaada kwa sababu nataka kujilea, nataka kulisha watoto wangu, nataka ku grow economically. Hapana. Niko hapa kuomba msaada kwa sababu nimempoteza mzazi. Na hakuna mtu anajipanga na liquid cash. Liquid cash inamaanisha ile 100 iko kwa M-Pesa, 300 iko kwa M-Pesa, 1000 iko kwa M-Pesa. Ndio maana sisi hukuja, ndio maana watu hukuja, ni aje nisaidieni. Kama kungekuwa unajulikana ati babako atakufa lini, ungekuwa una save, juu unajua tarehe fulani babako atakufa. Kama ungekuwa unajua mpendwa wako ataondokea lini, ama we mwenyewe utaondokea lini, ungekuwa unajichangia ili watu wasiingie katika aibu kama hizi za kuombaomba mitaani. Unanielewa? So mimi si yuko hapa kufanya mchezo, na kuna watu ambao ningependa niwataje. Simeon, aibu yako itakuwa wazi, just wait. Apostle Joshua, aibu yako itakuwa wazi, ngojea. Riaga, aibu yako itakuwa wazi, ngojea. True K, aibu yako itakuwa wazi, ngojea. Senior Dave, aibu yako itakuwa wazi, ngojea. Msipobadili mienendo yenyu na mkawa watu ambao wakina Brighton Msafiri, msipobadili mienendo yenyu mkawa watu ambao mnajua kwamba hapa tulikosea, kwa sababu vijana tunajaribu kujituma, kazi zinakuwa ni ngumu. Inaeleweka sana kupata mtu anaingia katika zile temptations za kufanya nini, za kuiba, inaeleweka sana. Kwa hiyo mimi hapo naweza kuwaelewa kama vijana, sisi wote tunapitia noma, lakini there is a time ukishafika level fulani bro, naona kwamba ushatengeleza pesa fulani, jidevelop, jidevelop from there, achana na huu uovu, inakuwa ni part of your story, yes, but at least you changed for the better. Don't insist on doing the same thing. Senior Dave, na kuomba Do not insist on continued fundraisings za uongo ati unachangia sijui mavingumu, unachangia nani. Kile kitu mimi nakuomba ni hivi ndugu yangu, eh? Kuna picha ulipost, picha ya zamani ambayo niliona pale kwenye post zako. Ukasema hapa ndo kazi nilikuwa nafanya base ya nduthi, na ulikuwa juu ya nduthi. Shukuru Mungu ameweza kukutoa hapo akakuweka katika level zingine. Sasa wacha michango, invest in businesses. Wacha michango za uongo, si michango tu. Wacha michango za uongo, wacha michango zenye unajua zinakunufaisha wewe. Bro, hiyo ni laana. Na hakuna mtu ambaye atakwambia ukweli. Unajua watu wako wanataka nijifanye ati oh, sijui nini, oh, sasa nijifanye ati sasa mnafanyaga michango ya ukweli ndio sasa ionekane. Ati sasa mimi nimekuwa humbled by what has happened. No. No. Tuache wizi. Tuache wizi. Tunaweza jinufaisha kwa vitu vingi sana. Mimi naweza taka naweza taka kufanya kazi na Senior Dave. Naweza kakuandikia script kali sana. Nimeandika movie yangu inaitwa Togetherness Supremacy, iko pale. Niko na Kibera Kid, 7 awards winning in Hollywood, not Nollywood. 7 award winning film, 15 minutes short film iko pale since 2005. Mimi najua kuandika script, si za kuambia mtu uta act hivi, uta act hivi. Hapana, anasoma kile kitu ambacho anafaa kukisema na inatokea vizuri sana. Kwa hiyo mimi nawaomba, naweza saidia sana kutengeleza film and entertainment industry ya Kenya. Niko na hiyo knowledge, lakini siwezi taka tutumie hiyo kama njia ya kuibia Wakenya ama njia ya kudanganya au kulaghai Wakenya, njia ya kumkejeli Mungu in the name of acting. Siwezi nikafanya huo mchezo. So naomba msamaha kwa yule ambaye nimeudhi na hii video, na muniwie radhi. Sababu nimefanya hii video, sitaki eti matanga yaishe alafu ikue ati nimerudi kuja kuanika ama kuwakosea heshima baada ya kunisaidia kuzika mamangu. Hapana, nataka iwe very clear. Usikuwe unanisaidia na intention ya I will overlook the impunity as long as it is done by you because you helped me. No, kama una uovu unaufanya na unaendelea kufanya na watu wanaendelea kuuliza, mimi hufanya kazi kama kituo cha polisi. Hautawahi kunipata kwamba ati Senior Dave ana act pale, sasa mimi naenda kuingilia Senior Dave ana act, Senior Dave ana act. Hautawahi kunipata. Hautawahi kunipata kwamba ati True K amekidnap bibi yake, ati sasa mimi nataka kwenda kujiangalisha hapa ati hey, True K umekidnap, True K umefanya. Hapana. Lazima nyinyi viewers wao mlalamike, mniambie tunachangisha hii kitu imefanyika, mbona usaidii? Kama issue ya True K niliulizwa mimi, mbona sisaidii True K na ni YouTuber kama mimi na niko na huo uwezo. Senior Dave, hakuna YouTuber yoyote nimeanika ambaye mimi kwa kibinafsi nilikuwa nataka nimwanike. I am a content creator. I know they are creating content. Okay? Siwezi kufanya hivyo. Lakini watu wakija waanze kusema hichi na hichi kinafanyika na nione kuna uovu ndani yake, nitaelezea watu kinaga ubaga, hivi ndo mambo yanafanyika, msidanganywe. Kwa hiyo kama we upendi hiyo, tafadhali unsubscribe. Wacha kushinda hapa hivi kwa sababu nitakuudhi sana kwa ukweli. Unaelewa? Nitakuudhi sana kwa maana yangu ya ukweli. Kwa hiyo mimi siigizi kwamba mamangu amekufa, mamangu amekufa. On Thursday tunaweza kumlaza hapa. Hiyo video kwanza itakuwa live streaming, sio kitu ambacho kitakuwa kinafichika. Mtakuwa hapa. Wale ambao mnasema naigiza ni sawa, hata hiyo itakuwa ni kuigiza kuzika mtu ambaye ni mamangu, jina yake ni Florence Ayeta. Nitaweza kuonyesha ID yake na mtaweza ona kwa msalaba imeandikwa nini pia. Kwa hiyo mimi nasema ni asante kwa wale ambao mnaendelea kusimama na mimi. Tafadhali ndugu zangu, endeleeni kusimama na mimi. Nimesema tena, nimefanya hii video ili mtu asijaribu kujidanganya hata kidogo kwamba nitabadili msimamo wa kusema ukweli kwa sababu wale ambao wanakosea kwa njia moja au nyingine ati walinisaidia, sasa mimi inabidi ni side na wao. Siwezi kuside na uovu. Hakutakuwa na tofauti yangu na yule mtu ambapo napoona uovu mimi najificha na nyamaza. Asanteni sana ndugu zangu, see you in the next one.